Huko mbele. Wangapi wamejiandikisha kwa SHA hapa Baringo? Nione kwa mkono. Ala, mko na network ya hiyo? Hebu nione wale wamejiandikisha kwa SHA. Ah, mko chonjo mbaya sana. Ala, mimi naona nyinyi ni wale wanasoma barua ikiwa ndani ya bahasha. Ama mmeshashika network hiyo? Sasa muulize huyo mtu wako karibu na wewe hajajiandikisha, mwambie yeye anangojea nani? Muulize. Anangojea Yesu arudi? Maana anangojea nani? Tunaelewana? Mtajiandikisha jameni? Mimi nataka niwaulize watu wa Baringo. Nyinyi mnajua tuko na uchaguzi mdogo hapa wa seneta. Baringo hoye! Baringo hoye! Mimi niko na jamaa ako na kofia hapa. Huyu jamaa wa kofia. Huyu Chemitei huyu. Bwana Kiprono. Huyu kijana. Huyu kijana anatosha ama hatoshi bwana? Si huyu kijana akuja aungane na vijana wenzake kule Senate? Si ndio? Akuja aungane na vijana wenzake. Wasukume gurudumu. Wanisaidie kupanga kazi. Ndio tupate maendeleo. Tujenge barabara. Tuhakikishe kuna maji. Tusonge mbele. Wapi kura ya Chemitei hapa nione kura ya Chemitei kule. Baringo hoye. Si mimi niliita ndugu yangu Gideon. Nikamwambia wewe ni mtu ya rika yangu. Si ndio? Tuko pamoja? Nikauliza Gideon kwa heshima na Gideon naye akaniheshimu, akaniambia wacha tuungane, tuwachie hawa vijana waendelee na kazi, mimi na Gideon tutapangana tukisonga mbele. Hiyo ni sawa ama si sawa bwana? Ni sawa ama si sawa? Mnasema tuungane. Si umoja ni nguvu? Si kutengana ni udhaifu? Mnasema tuungane ama tutengane? Wale wanasema tuungane nione kwa mkono, wale wanasema tuungane. Sawa sawa. Kwa hivyo watu wa Marigat, mimi sitaki kusema sana. Ile kitu tu mimi nataka niwahakikishie ya kwamba Kenya hii haja yetu ni kupanga vile ajira itapatikana kwa vijana wa taifa letu la Kenya. Tupange mambo ya affordable housing, vijana wapate kazi. Tufanye mambo ya digital jobs, vijana wapate kazi. 7 ijayo ndio tunawapatia ile pesa 50,000 50 50 wale wako katika hiyo mpango ya Nyota. Vijana hoye! Vijana hoye! Mimi naona kuna mrembo pale amerembeka, ako na job. Haya, nitapangana na wewe. Sawa sawa. Siwacha nipatie huyu senator tusalimie jameni huyu muungwana.
Okay. Marigat oye! Baringo South oye! Asante sana, asante sana. Mheshimiwa Rais, nichukua nafasi hii kukukaribisha hapa Baringo South, hapa nyumbani, na tunakufurahia Your Excellency kwa sababu umekuja hapa na umekuja kuzindua mambo ya maendeleo. Waswahili wanasemanga mwenyeji njoo, mgeni njoo, mwenyeji apone. Kwa hivyo Mheshimiwa Rais amekuja, tumepona kwa mambo ya barabara, tumepona kwa mambo ya housing, tumepona kwa mambo ya stima. Kwa hivyo Your Excellency, sisi tunakufurahia na tunakupenda. Mimi Your Excellency, juzi nikaamua nataka kusimama kiti ya seneta ya Baringo. Kwanza nikaomba Mwenyezi Mungu akanipatia kibali, nikakuja nikaomba hawa raia, nikajiita seneta wa raia. Kwa hakika Mwenyezi Mungu akanipigia kura kwa wingi, mimi nikateuliwa nikakuwa flag bearer wa chama chetu cha UDA. Baada ya kushinda Your Excellency, mimi nikakuja kule kwako, nikakuja kukuomba baraka kama baba yangu, ukanipatia baraka na ukanipatia mate. Kwa hakika tarehe 27 mwezi huu inakuja, mimi mtanichagua nikuwe seneta wenu wa Baringo. Asante sana, unawaheshimu sana watu ya Baringo. Asanteni sana na waheshimu watu ya Baringo. Ya mwisho Your Excellency, unajua mimi ndio nimekuwa wa mwisho. Nimetoka kule ground kuomba kura.
Na nimesikiza sauti ya raia. Wamesema ile kazi umefanya Your Excellency mpaka saa hii, wewe umequalify, umeingia two term. Kwa hii kazi kidogo umefanya. Sasa wameniambia mambo mawili tu. Wameniambia mambo mawili tu kwa sababu wamesema mpaka saa hii wewe ni mtu ya two term. Lakini wamesema hata ni kama hawatosheki na hiyo mambo ya two term. Wamesema nataka uende long term. Sasa Your Excellency, ile report mimi nimepata kule ground. Nimeenda kule Tiaty. Wakasema kuna watalii wanatoka kule Samburu, wametoka kule Turkana na wanakuja hapa Baringo kwenda kule Nakuru. Sasa wanaomba lami kutoka kule Mukie ikuje mpaka hapa Churo, ikuje Tangulbei, ikuje mpaka hapa inaitwa ni hapa Loruk. Your Excellency, ya mwisho ni barabara kuanzia Barwessa mpaka itoke mpaka Kolowa. Alafu sasa kuna ingine ya watalii, unajua kuna lake inaitwa Bogoria hapa. Watalii wanakujanga kutoka kule Nakuru. Sasa wanaomba barabara kuanzia Kisanana ikuje mpaka Olgokwe wa Sekes ikutanishe na hii yenye inatoka Karandi Mochongoi Marigat. Your Excellency, ukimaliza hiyo unaenda two term. Mungu akubariki sana Your Excellency, bado tunakukaribisha hapa Kabarnet. Asante.
Huyu kijana anatosha ama hatoshi bwana? Huyu jamaa amepita. Nyorosha mkono na hiyo utapatana na yeye. Hiyo maneno amesema ujipange tarehe 27 ikimalizika. Sawa sawa. Jameni, watu wa Marigat, nawaomba kura ya huyu kijana. Mtampatia? Namuombea huyu kijana huyu seneta wa raia. Mtampatia? Si nimemuombea? Huyu ni kijana, tafadhali. Unajua huyu kijana anatoshana kuwa kijana yangu. Si ndio? Mimi ni mzee, msinione hivi. Nimekula kula chumvi, si ndio? Na mimi namuombea huyu kijana, mtampatia jameni? Ara makosa mjiole. Eh? Uko chini? So kwa chini yuko kijana enda ni? Hebu nione kura ya Chemitei, Chemitei, Chemitei. Very good. Bas, ile kazi ingine. Sasa huyu Chemitei akifika, tutaungana na wao wengine wote. Tutaungana na Charles Kamuren hapa. Si ndio? Tuungane na Kiborek hapo. Tuungane na Sirma, tuungane na Samakilap, tuungane na Kandie, tuungane na wale wengine wote, tuungane na Mama County, tuungane na gavana wenu, tusukume mambo ya Baringo isonge mbele. Tumekubaliana? Huyo mrembo alilete nini yake, alete hapa wewe. Lete kuja. Wapi? Lete mambo yako hapa. Sawa sawa. Hapa niko na gavana wetu Bwana Cheboi, mpigeni makofi jameni. Wapi makofi ya gavana wetu Cheboi? Makofi ya Cheboi, Cheboi ndio huyo. Wapi makofi ya Cheboi? Haya, unataka kusema kitu Cheboi? Haya, tumemaliza. Haya, wacha wapi, patia microphone Cheboi aseme kitu.
Sasa mimi naomba tu vitu viwili. Hebu nione two term jamani, two term, two term. Alafu kura ya nani tena? Ya Ruto na nani? Chemitei, si ndio? Chemitei sio? Chemitei sio? Seneta wetu, si ndio? Ile maneno rais ametuambia hapa sinatosha. Basi asanteni sana.
Haya, niko na mbunge wetu Charles Kamuren jameni, atusalimie kidogo.
Haya, amjambo. Ya kwanza, halo. Haya, ngoja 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 kidogo. Your Excellency, our President, nataka nikushukuru sana kwa sababu tangu tupate uhuru hatujapata rais anayefanya kazi kama wewe. Hapa Marigat, hapa Baringo Kusini, hatujapata rais mwenye anakuja kukagua maendeleo. Tunakushukuru kwa sababu ya portable houses. Tunakushukuru kwa sababu ya barabara ya Mochongoi Marigat. Na sisi wakaaji wa Baringo Kusini tunasema asante rais. Asante kwa sababu ya usalama. Asante kwa sababu ulipatia First Lady. Halo? Ulipatia First Lady Nafasi ya kukuja kuongoza maombi ya Northern Rift katika Baringo, na akakuja Marigat na tumepata usalama, tumefungua mashule sasa na kazi inaendelea kwa njia mzuri. Your Excellency, tunakushukuru kwa title ya Mochongoi. Your Excellency, tunakushukuru kwa market ya milioni 200 umetupatia Marigat. Your Excellency, tunakushukuru kwa Mukutane sub county, na hata hiyo sub county ya Mochongoi tunaendelea kuomba. Your Excellency, tunasema ni asante, umekuwa ukikuja kutuusia mbuzi, na Your Excellency unatupenda, na kwa sababu unatupenda sisi tutakufuata, sisi tutakuheshimu, sisi tutasimama na wewe. Wacha nione mikono ya rais. Watu wa Baringo Kusini, onyesha upendo. Asante. Harambee.
Haya, niko na Mheshimiwa Cheptumo ambaye ni CS wetu wa mambo ya ajenda. Wapi makofi ya waziri CS Cheptumo jamani? Salimia hawa watu.
Your Excellency, the President of the Republic of Kenya, tuko hapa siku ya leo kusema asante sana kwa kututembelea Baringo. Wewe ni baba yetu. Kwetu tunasemanga baba akikuja, ngap kekonye baba kele takiambe tuneit baba kengwech anyun. So leo tumechinjiwa. Tunataka kushukuru Your Excellency na tunasema asante kwa stadium. Stadium tumepata na sisi ni watu wa kupenda cultural. Na His Excellency the President has agreed that we shall hold a cultural event this year more than just ile ya ng'ombe so na mbuzi. So asante sana Your Excellency. Mimi nikiwa mke wa aliyekuwa senator wa Baringo, hebu tusikie hiyo. Nikiwa mke mwenye alikuwa senator wa Baringo, niko hapa siku ya leo kusema mimi kama mama ninafurahia Senator Chemitei na nampatia baraka yangu kama mama. I am no longer holding brief. We have a senator. God bless you.
Haya, Baringo hoye! Marigat hoye! Hamjambo. Chamgei. Your Excellency, nashukuru sana kwa nafasi hii. Ningependa kusema kwamba Your Excellency, kama waziri wako wa mambo ya usalama, ningependa kuanza kwa kukushukuru sana kwa ile kazi umefanya ya mambo ya usalama hapa Baringo na all of North Rift, Your Excellency. Tangu ukuje kwa kiti ya uongozi hapa Kerio Valley ilikuwa na shida kubwa sana ya banditry, lakini kwa sababu ya ile investment uliweka, ukahakikisha ya kwamba umenunua equipment ya kutosha, ukawatuma maofisa wa kutosha sehemu hii, na pia ukaleta directions kwa sisi wote ambao tunafanya mambo ya usalama. Mabadiliko makubwa sana yamefanyika Kerio Valley counties, Your Excellency, na haswa Baringo County. Hapa Baringo South haikuwa inakalika, Your Excellency. Upande ya Mochongoi huko, upande ule wa Arabal, upande ule wa Mukutani na sehemu hii yote mpaka Loruk, Your Excellency, was ungovernable. But because of the work ulifanya, hawa wananchi unaona hata saa hizi hakuna kiongozi ameomba mambo ya usalama, kwa sababu ile kazi ulifanya imetuliza Baringo hii. Your Excellency, ningependa kusema pia ya kwamba hawa wananchi wa sehemu hii ni wazuri sana, Your Excellency. Wamejitolea kwa roho moja, wamesema wanataka kuishi kama ndugu na dada, kama wao ni Pokot ama ni James ama ni Tugen, hawa wanaishi pamoja na wanafanya amani wakiwa pamoja kufanya maendeleo. Ile mashule ilikuwa imefungwa, Your Excellency, imefunguliwa sasa. Ile mambo ya farming kwa mahali ilikuwa imewachwa inaendelea. Mambo ya ulinzi na mambo ya kulinda ng'ombe, kuchunga ng'ombe, mbuzi, hawa wanafanya pamoja. Your Excellency, sasa kwa wizara tumemove hiyo maneno iende juu kidogo. Tumeenda sasa kwa sehemu ya kuondoa bunduki kutoka wananchi, Your Excellency.
Na unajua kazi yenye tulianzia pale boda ya Marakwet na Pokot na Baringo County. Tayari sasa tumechukua bunduki 602, Your Excellency. Kwa Baringo alone tumechukua 170 guns, Your Excellency. Na hiyo ni kona moja tu, hatujakuja kona hii yote. Hakuna sehemu yote ambayo iko na bunduki kulingana na ile direction ulinipatia na ukapatia IG na wizara yote, Your Excellency, we will make sure that all guns that are in hands of civilians are removed so that people can live in peace. Mngetaka tutoe bunduki ama situtoe? Mimi naomba tu kitu moja. Your Excellency, hii kazi sio rahisi. Niko na marafiki wangu, wengine wamechaguliwa, wengine wanataka kuomba kura, na unajua nini marafiki na hawa, lakini nimekaa na hawa nimewaambia hakutakuwa na urafiki kwa yule anatetea bunduki ikae kwa wananchi. Na hakuna, na hata niseme hapa, hakuna public participation kwa mambo ya operation ya bunduki. Hakuna public consultation, and we will not consult anybody for us to remove guns from civilians. This operation will be targeted, itakuwa intelligence led, na hatutafanya ile ya zamani yenye mtu sijui wamama wanapigwa, wazee wanapigwa, jamii inapigwa. Hapana. Serikali ya Kenya sasa iko na uwezo ile rais aliweka kwa kuleta resources ya kuidentify nani ako na bunduki, nani ana finance mambo ya banditry, nani anauza risasi, nani ananunua ng'ombe ya ile ya wizi. We have the capability to pick those people one by one, Your Excellency. Na kila mmoja atachukuliwa na atachukua mzigo yake yeye mwenyewe. Na wewe rais, sio mimi, wewe ndio ulilete order. Ukasema mambo ni mangapi? Ni ngapi? Ni ngapi? Ni ngapi? Kama wewe unataka kuishi na kuona ufalme wa Mungu, wewe chukua ile nafasi ya kwanza, ujitokeze, ulete bunduki, utafute chief yako, utafute police station karibu na wewe, ondoa hiyo bunduki kabla serikali haijakujia, because serikali ikikujia mambo yatakuwa magumu sana. Ya pili, Your Excellency, kama wizara, hawa wananchi wengi hapa Baringo, karibu 200,000 citizens ya Baringo hii wako na ID, wako na umri ya kufika kushika ID, lakini hawajachukua ID, Your Excellency. Kulipigia tena amri yako yenye ulisema, tumeanza ile inaitwa mobile registration kuhakikisha ya kwamba watu wengi haswa ukienda sehemu ya Tiaty Chapa na hii Baringo South, kuna watu wamefika miaka 50, 60 na hawana ID. Hiyo ni injustice kwa citizens ya Kenya, kwa sababu hawatapata SHA, hawatapata services kwa sehemu hii. Tunataka kuambia wananchi wote tumeleta machines ya kutosha. Tunataka nyinyi muregister, kila mtu apate ID yake ndio apate services ya Kenya, kuwa Mkenya ambaye anatambulika halisi ili aweze kusaidika. Ya mwisho, Your Excellency, wewe kupitia directions yako tunataka kufungua sehemu hii. Ile barabara umefungua hapa itatusaidia kwa security. Wewe pia umeleta directive ya resources, tufungue sehemu ambazo hazifikiwi na watu ya security. Tutafungua sehemu hizo, tutajenga an extra over 12 police stations kwa Baringo hii, ndio serikali ifikie mpaka mashinani, tubadilishe maisha ya watu wetu na tuishi wote pamoja. Mnatusaidia watu wa Baringo? Tuko pamoja. Asanteni sana. Kabla sijaketi, Your Excellency, wacha niseme tu hata kama mimi ni waziri wako, niseme kwa heshima. Mimi nilikuwa kijana mdogo sana wakati nilikuja Senate, Your Excellency. Your Excellency, nilikuwa mdogo kuliko Chemitei. Wakati nilisema nataka kusimama kuwa senator ya Elgeyo Marakwet County, wewe ulinishika mkono. Wewe personally, Your Excellency. I was barely 30 years. Hata Chemitei ni miaka kidogo hapo 31. Ukanishika mkono, ukanifunza kazi nikiwa Senate, ukanituma sehemu tofauti tofauti. Sasa nimekuwa mtu mzima, nimejulikana Kenya mzima, na wewe umenipatia kazi. Your Excellency, hiyo mbinu yako ya kumentor young people, nimeona tayari wewe umeshika mkono huyu Senator Chemitei. Your Excellency, wewe ukimentor yeye vile ulinifanyia, ukafanyia Aaron Cheruiyot, ukafanyia Senator Sang mpaka akakuwa governor na wengine, huyu kijana atafika mbali kupitia mikono yako, Your Excellency. Mnakubali? Hata Kiborek umemshika mkono amefika mahali. Si namna hiyo? Your Excellency, sisi tunaomba Mimi ninaomba kwa niaba ya generation iko nyuma yangu, shikilia sisi kijana huyu Chemitei, wananchi watampigia kura, lakini wewe shikilia mpaka akuwe mtu mkubwa, siku nyingine arudi hapa kama yeye ni waziri wa mambo ya usalama katika dunia hii. Alafu ule kijana ambaye alikuwa anashindana na yeye, huyo kijana Tobole, Your Excellency, tunataka kukushukuru kwa sababu umempatia kazi kwa ofisi yako, Your Excellency. Huyu rais amempatia kazi huyu Tobole, sasa mimi nafanya kazi na yeye na wengine wote ambao walijitolea, rais atashika mkono, tusonge mbele pamoja. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Mwende muambie wale wako nyumbani ambayo sio halali, ambayo hauna leseni, na hiyo bunduki inatumika kinyume ya sheria, hiyo bunduki urudishe mapema tafadhali, kwa sababu ukingoja tutakufikia na mambo haitakuwa rahisi. Nyinyi mnanielewa? So mimi nashukuru wale wote tayari tumeletewa ama wamerejesha bunduki 600. Bado tunajua tuko na bunduki zingine ambazo hazijakuja, ambazo bado zinatuletea matatizo. Mimi nataka niwaambie, tunataka wananchi waishi kwa amani. Tunataka wakulima waendelee na biashara yao na wafugaji. Tunataka watoto wetu wasome, tujenge uchumi, tuendeshe Kenya. Mambo ya vita, mambo ya kupiganisha wananchi, mambo ya insecurity, hiyo maneno nimesema tutakomesha. Tunajua imekuwa hapa kwa miaka karibu 30, but imefika siku ya mwisho, na siku ya mwisho ndio sasa. Tunaelewana watu wa Baringo? Si hawa watu kila mtu arudishe bunduki kama maneno bado haijaharibika. Warudishe si namna hiyo, na wasijidanganye. Sisi tunajua kila mmoja mwenye yako na bunduki. Don't cheat yourself. And we are going to come for it. Tutakuja kuchukua bunduki. Either ulete mapema ama tutachukua bunduki na utajua ile itakupata. Tuachane maneno mingi. Mumehangaisha watu wa Baringo miaka yote. Mumehangaisha watoto wetu na kina mama, mumelete wajane wengi, mumelete mayatima wengi, hatuwezi kukubali tena. Nyinyi mnanielewa jameni? Si Baringo mnataka amani? Wangapi wanasema Baringo ni amani, Baringo ni amani? Yes, basi. Tuendelee namna hiyo. Na sasa kila mtu sikizeni. Mimi niko na watu hapa wako na miaka 30 hawana kitambulisho. Si ndio? Sasa ile maswali ilikuwa inaulizwa zamani, nimemwambia huyu waziri, hakuna tena kuuliza maswali. Mtu asikuja akaulizwa maswali kama ile ya maternity. Mtu kubadilisha kitambulisho, mtu kupatiwa kitambulisho anaulizwa hii maneno ilitokea lini? Unajua maswali ya maternity ni mingi. Si ndio? Sasa mtu kupatiwa kitambulisho kwani anaulizwa maswali mingi ya kitu gani? So tafadhali mimi nauliza machief, tusaidie hawa. Kuna watu wako miaka 30, miaka 50, wasiulizwe maswali mingi, wapatiwe kitambulisho ndio wawe Wakenya kamili, wapate huduma ya serikali na wachangie kuendesha taifa letu la Kenya. Tumekubaliana jameni? Na sikizeni, pale nyuma kulikuwa kitambulisho inalipishwa shilingi 300. Sasa hiyo malipo ni bure, kitambulisho ni bure. Wewe unaenda unachukua kitambulisho, unapanga, unapiga foleni, unaondoka. Vile vile hata ile replacement ya kitambulisho ilikuwa 1000. Hata hiyo tumesuspend. Tumesema kila mtu enda uchukue kitambulisho yako utembee. Tunaelewana jameni? Marigat hoye. Tunaelewana? Mnasema tuendelee namna hiyo? Tuendelee namna hiyo? Sasa mimi niko hapa na wabunge wengine, niko na Makilap. Wapi makofi ya Makilap? Haya, Makilap ndio huyo. Very good. Asante sana bwana Makilap. Niko hapa na Kandie, mbunge wetu wa Baringo Central. Wapi makofi ya bwana Kandie? Kandie ndio huyo. Very good. Niko hapa pia na ndugu yangu bwana Chelugui ambaye alikuwa waziri wangu. Sasa yeye ni mtu ya area hapa. Si ndio? Huyo Simon Chelugui, wape makofi ya Simon Chelugui.
Asante sana. Tuko hapa na mbunge pia wa Mogotio, Bwana Kiborek. Haya, asante sana. Kwani sasa nyinyi, kwani huyu Kiborek, haya wewe sema moja basi. Public demand.
Salala! Marigat oye! Marigat oye! Tusalimiane mpaka kule barabara kule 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 kule. Harambee! Harambee! Asante sana Your Excellency, na karibu Baringo. Yangu ni mambo mawili tu Your Excellency. Mawili peke yake. Kwanza Your Excellency ni kukushukuru kwa kuja Baringo na nikupee report form kwamba ile mambo tuliongea nayo wakati tulichaguliwa ya maendeleo ya Baringo hii yetu kuanzia kule Mogotio mpaka kule Tiaty umetimiza kama 80%, sababu niko na notes. Nikushukuru sana Your Excellency. Ya pili, kuna watu wanasema wewe unasema uongo. Nataka niwaulize tu kwa dakika moja, na sijui kamera iko wapi, sababu hiyo watu wako kwa hii mkutano, watu ya kuongea mbaya wako kwa mahali ingine. Your Excellency, wakati uliomba kura uliahidi ya kwamba utajenga stadium kupromote sports ya Kenya. Hivi leo umejenga Talanta Stadium. Hivi leo umejenga stadium zingine ndogo ndogo 30 katika Jamhuri ya Kenya. Rais, umejenga Sports Academy ikiwemo Nyeko Mogotio 37. Rais, wakati uliomba kura uliahidi ya kwamba utashughulikia mambo ya universal health coverage. Hivi leo SHA ambayo ilikuwa ni NHIF ilikuwa na watu milioni 5 walikuwa wamerejista. Umerejista wa Kenya milioni 27 katika SHA na umeweza kuleta mambo ya universal health coverage ikuwe reality. Rais, uliahidi manyumba ya affordable housing ya kwamba ukichaguliwa utajenga manyumba ya affordable housing. Rais, leo umezindua moja Marigat, umejenga manyumba karibu units karibu 250,000 katika Jamhuri ya Kenya. Umejenga masoko 500 katika Jamhuri yetu ya Kenya. Rais, ukiomba kura pale Kabarnet ulituahidi ya kwamba hii insecurity iko Baringo utamalizana nayo. Tukiongea saa hizi tuko na amani, rais wetu. Rais, uliahidi ya kwamba mambo ya mbolea utashughulikia kutoka shilingi 7,000 mpaka shilingi 2,500. Rais wetu, uliahidi ya kwamba mambo ile ya funding model ya university utashughulikia, umeshughulikia. Rais, ile mambo yote ulitumia, mambo ya bonus ya sukari, mambo ya kahawa, yote umefanya naye kazi rais. Ile mambo watu wako na shida na wewe ni watu watatu, Your Excellency. Moja ni ile mtu wako na shida na sura yako ambaye labda wewe si mweupe vile anataka. Ya pili rais, ile mtu rais anaweza kuwa na shida na wewe ni ule mtu anaitwa mtu ya imani ndogo, inaitwa doubting Thomases, enye waamini ya kwamba ukisema utajenga barabara ya Mau Summit Rironi utajenga, wenye waamini ya kwamba nyumba ya affordable housing itajengwa hapa. Hao watu ya doubting Thomases wako na shida na wewe Your Excellency, lakini in the next one year ukishafanya hiyo mambo yote wataokoka juu wataona mambo umefanya. Ya tatu Your Excellency, wale watu wako na shida na wewe ni ile watu Your Excellency ambaye wako na shida ya ukabila. Labda kabila yako haikai vile inafaa ya president ikae, lakini hiyo si makosa yako Your Excellency, hiyo ni makosa ya Mungu. Haukuchagua mahali ya kusaliwa, au kupanga mahali utasaliwa, hiyo si makosa yako rais. Ni kweli ni kweli si kweli? Yale mambo rais yote alisema ametimiza yote, ama ako barabara ya kutimiza. Huyu muungwana anatosha tuta ama toshi? Huyu rais wetu ni tuta ama si tuta? Your Excellency, tunakuahidi hapa Baringo ya kwamba wewe utachukua kura 100% hapa Baringo sababu ya kazi tumeona. Ya mwisho rais, wakati mimi nilichaguliwa nilikuwa kijana mdogo sana. Ingawaje bado niko kidogo, nilikuwa mdogo zaidi hiyo siku. Your Excellency, ulikuja kuniombea kura Kabarnet na ukakuja Mogotio ikinyesha. Ukaambia watu ya Mogotio, mniamini, mnisaidie mtoto wangu niende nifunze ya kazi. Rais, sisemi nimejua sana.
Lakini niko na hakika ya kwamba ile mambo watu ya Mogotio walinituma yote, bado kuna tu changamoto ya stima moja mbili na barabara moja mbili. Yale mengine yote walinituma tumetimiza, lakini si kwa uwezo yangu, ni sababu yako na serikali yako na kunishika mkono. Your Excellency, vile ulinishika mkono, vile ulinishika mkono rais, mpaka nikawa mtu, naomba ushike mkono hii kijana Chemitei. Hiyo namna hiyo upange yeye mpaka akawa mtu. Nashukuru sana, asanteni sana. Nawapenda sana, nawapenda Marigat. Marigat nawatolea kofia. Igwe, Igwe, Igwe. Asante sana.
Kijana ako na maneno gani huyu? Eh? Unajua huyu kijana nilienda kumwombea kura pale Mogotio, si ndio? Alikuwa kijana kweli mdogo, lakini Mungu ni nani bwana? Eh? Huyu kijana sasa anatosha ama hatoshi? Si anatosha? Pongezi my friend. Kuna wabunge wengine ambao hawako hapa, wacha nimwambie Makilap atoe apology yao. Wapi?
While you are here in Baringo, mimi ndio vice chairman ya wabunge wote. Mheshimiwa Sirma, Mheshimiwa Jamatia, Mheshimiwa Kamket na Mheshimiwa Harold Kipchumba. Wewe peana ili tupate amani ya kudumu katika Baringo hii. Your Excellency, hapa Marigat, hapa mimi nilisema hapa ni kama Johannesburg, huko Kabarnet ni kama Pretoria. This is the industrial town ya Baringo hii, Your Excellency. Na tukitoa 7,000 megawatts of energy kutoka Silale na pande ile ingine, Your Excellency, ili Kenya iweze kuwa industrialized nation, we need to produce 7,000 megawatts kutoka Silale na kutoka Paka ili Kenya hii iweze kukuwa industrialized, Your Excellency. Mimi niko kamati ya walimu. Your Excellency, we are assured, I want to assure these people. Kama wewe unafikiri maneno president anasema ni uongo, kufikia January tuko na 100,000 teachers employed in Kenya. Na kupitia 2027 ila alisema 116, we shall exceed our expectations as a people of this region. Your Excellency, ile mabarabara yetu ambayo nilikuomba na ukanipea, sasa sisi watu ya Baringo hii, kutoka Baringo North tuko mpaka huko Ravine, mambo yetu because of facts tunasema two term bila break.
Thank you.
Your Excellency, ya mwisho ni kwamba hii maji ya Lake Baringo ututafutie pesa because this is a natural dam which is able to feed the people of Baringo and nobody will suffer from hunger from this region. And Your Excellency, nyamu nyamgote, mila kwa na ya interview na miwai, mila kwa na ya interview na miwai na bunu wallah. Your Excellency, expectant, so itorot kuchorogo. Asante sana.
Tuko na deputy speaker wetu wa kaunti ya Baringo Bwana Kimosop ambaye ni mbunge wa kule Mochongoi, mpigeni makofi. Niko na mbunge wa hapa wa kaunti Bwana Lem Lem wa Marigat. Niko na Leka Kimon, mbunge wa Leka Kimon. Niko Lolgisoi, mjumbe wetu wa Makutani. Wapi Lolgisoi? Niko na Caroline ambaye ni nominated wetu, na niko na Evelyn pia ambaye ni nominated. Pia niko na Evelyn ambaye mumenipatia hapa kama karatasi yake. Huyu mrembo Nitampanga na kazi. Nitampanzia mahali fulani alafu nimpange mahali fulani. So next week nitakutafuta. Sawa sawa. Watu wa Baringo tumekubaliana. Na hiyo stima imesemekana inatoka hapa paka. Pia tunatengeneza special economic zone ya Baringo hapa. Tutaweka 5,000 acres. Hiyo stima tunaanza biashara na viwanda hapa Baringo County. Baringo hoye! Tumekubaliana? Watu wa Baringo, mimi nasema asante sana. Mimi nawapenda sana, nawatakia baraka ya Mungu. Mwenyezi Mungu awabariki na awajalie. Thank you very much and God bless you.